Wasafiri hao 18 waliokuwa kwenye basi hili walikuwa wakielekea Mombasa kutoka Nairobi, lakini safari yao ilifikia kikomo katika eneo la Lukenya kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa.
Tumetoka Kakamega jana asubuhi saa 2. Kufika hapa nini Athi River, gari ikaharibika. Na tulifika mapema, tulikuwa tuwe tumepita. Sasa tukujua kama tutazuiliwa. Ndio wakatangaza hakuna nini asubuhi, hakuna kuendelea leo Tuesday. Sasa tukakaa hapo, ngari ikawa ni shida kukuja. Ndio wametuletea ngari saa hii asubuhi kama kushafungwa. Sasa tumefika hapa wanatuambia tupiti. Kule tumetoka kumefungwa, huku tunaenda kumefungwa. Nairobi hatujui mtu anaweza tusaidia. Sasa hatujui tutaenda wapi. Tukikaa hapa kwa ngari tunaweza kaa mwezi mzima kwe.
Sasa tukafika hapa tumepata roadblock. Wametukatasha, wamesema kwamba hataenda Mombasa, na sisi hatuishi Nairobi wala hatuishi wapi, hatujui popote hapa. Sasa tulikuwa naomba serikali tafadhali waturuhusu tufike Mombasa, kwa maana makao yetu sana, kasi yetu iko Mombasa. Naomba tu serikali ituruhusu gari ya Coast Bus ifike Mombasa salama, angalau huko ndio makao yetu iko, kama ambapo kasi pia iko huko.
Kamanda wa polisi eneo la Machakos Karanja Muiruri alighadhabishwa na kile anachokitaja kuwa Wakenya kupuuza makataa ya serikali ya kutoingia na kutotoka Nairobi.
Wale kama hii gari dogo unaona wale unaona tunawarudisha. Hao ni wale waliambiwa wakae Nairobi na hawakusikia hiyo amri. Tunawarudisha wakae hiyo Nairobi. Hakuna kuja Machakos, wakae Nairobi.
Kamanda Muiruri anadai kuwa wasafiri hao hawakuwa na sababu za kusafiri, ila walisisitiza tu kukaidi amri ya serikali. Kwingineko mambo hayakuwa tofauti kwenye kizuizi cha Isinya katika kaunti ya Kajiado. Christine Musa, K24, saa 1.